Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabado bado tuko India katika jiji la Surat, na hapa tuko katika hospitali ya Divine Hiba, na hapa niko na ndugu yangu Sheikh Fauz Karama, ndugu yetu kutoka Tanzania, na tuko na mandugu zetu wengi hapa kutoka Tanzania, wengine kutoka Kenya, Nairobi. Basi kidogo tu nataka utuelezee kuhusu mapokezi hapa yako vipi, huduma za hospitali hii ni vipi inshallah.
Wallahi, kwa uhakika, kwanza napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tuwezesha kufika hapa kwa hospitali hii. Mashallah, tabarakallah, hospitali ni nzuri sana. Kuanzia tulipofika Mumbai mpaka tunafika Surat, alhamdulillahi rabbil alamin, wako vizuri sana na mashallah, mapokezi yao ni mazuri, na hospitali yenyewe pia. Unaweza ukapata mapokezi mazuri, lakini hospitali ikawa mtihani. Lakini mashallah, kuanzia kutupokea kwao mpaka tunafika Surat hatujapata tabu yoyote, wako chini ya uangalizi. Maana sisi tuko chini ya uangalizi wao mpaka tumefika hapa, tumepokelewa vizuri pia hospitali na tumefanya vipimo vyote, na alhamdulillah, ukhti yangu kafanyia operation na operation imekwenda vizuri sana bila mategemeo, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni siku ya tano, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutembea na anatembea vizuri tu, maana amefanya operation ya goti yeye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, hospitali ni nzuri sana na madaktari wake wazuri na wauguzi pia ni wazuri sana, wako very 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 friendly, ni marafiki wa wagonjwa kabisa kabisa. Mashallah, mashallah, wako vizuri kwa kweli. Siwezi kutoa shukrani kwa hospitali hii pamoja na mkurugenzi mkuu Bwana Faisal, Dr. Faisal, mashallah ni mtu mzuri sana, toka tunaanza communication naye mpaka tunaingia hapa Surat, mashallah hakugasar kabisa kwa kweli. Shukran. Unajua mgonjwa anataka faraja. Ikiwa dokta mzuri, yale maneno ya dokta anampa tu mgonjwa mwenyewe huwa anapona. Wallahi nakwambia hicho kitu kichunguzeni nyenyewe mtaona. Lakini leo unaingia kwa dokta, unaumwa nini? Ah, sawa, nenda kaangalia hicho. Sasa hiyo inakuwa nini? Lakini unakaa na dokta, anakuuliza maswali, anakwambia, anakuelezea matibabu yako, anatoa mpaka picha jinsi utakavyofanyiwa matibabu, anakupa manake, anakupa moyo, subhanallah, manake da, hata huwezi ukaelezea kwa kweli, huwezi ukaelezea the way it is, huwezi ukaelezea. Maana mtu anakufariji mpaka wewe mwenyewe unaona raha, unasema mimi nishapona. Umeshaona? Lakini sasa leo kwetu sisi ukitaambiwa ah, na wewe nawe umezidi gubu, hebu nenda kakae kule. Ah, basi tumwombe Allah tufanyie wepesi tu basi, hamna cha ziada. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair.
Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu atubariki na sisi, Mwenyezi Mungu atupe afya na wagonjwa wote Mwenyezi Mungu awape afya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.